Hali gani mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena katika siku nyingine ambapo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema na afya na nafasi ya pekee ya kukutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimeendelea kutupa shuhuda mbalimbali za namna ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu ya kila siku. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima na kualika ujumuike pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha siku ya leo. Na leo ninaye mgeni hapa, niko naye mama mwinjilisti Amina Kikula. Pamoja nami tutazungumza mambo mengi na kuona vile ambavyo anashuhudia makuu na mkono wa Bwana katika maisha yake. Hivyo basi nikualike uwe pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Amen.
Mama, karibu sana.
Asante sana, shukuru kunikaribisha.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, pole na majukumu.
Asante na wewe pia.
Asante sana.
Asante.
Karibu katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na leo tunapoanza basi nikualike utufungulie kipindi chetu kwa ombi.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu ishe mahali pa juu mbinguni, ninakushukuru sana asubuhi ya leo. Umetulinda, umetutunza, umetuhifadhi wote, kila mmoja kwa jina lake, na umeruhusu tuje katika kanisa hili kwa ajili ya kushuhudia mkono wako uliotenda makuu na ya ajabu katika maisha yetu. Kaa pamoja nasi tangu sasa mpaka tutakapomaliza kipindi hiki, na mwisho tuje tuseme asante Mungu, maana ulikuwa pamoja nasi, kwani tumeomba haya katika jina lako Yesu. Amina.
Amen, amen.
Asante.
Naam, mtazamaji, sasa tunaenda kusikia kile ambacho mama ametuandalia. Na leo Mama Kikula, ungetamani kushiriki kisa chako kutokea wapi?
Ninapenda kushiriki na wewe na ndugu mtazamaji kisa changu ambacho Mungu alinitendea makubwa ya ajabu sana, hasa kutoka Tanzania kuelekea nchi ya Malawi. Ninapenda kumshukuru Mungu sana. Mimi kama mwinjilisti wa vitabu, muda umepita kidogo. Baada ya kufanya kazi ya Mungu, sisi kama wainjilisti wa vitabu, baada ya miaka 5 huwa tunaenda mikutano mikubwa ya division au ya union. Lakini ilifika mahali kwamba nilikuwa nimefanya kazi vizuri, nijua nimefanya kazi vizuri na nilikuwa nimefikia malengo.
Na hayo malengo pengine nikikurejesha kidogo yalikuwa yanahitajika ufikie malengo ya kiasi gani kwa upande wa mauzo?
Asante. Kwa upande wa mauzo kwa sasa ilikuwa ni kidogo sana. Ilikuwa ni shilingi 25,000. Kwa hiyo kwa wakati huo ilikuwa ni mwaka 99 kuelekea 2000.
Ambapo tunazungumza huo ni mwaka gani sasa? 99.
Yeah.
Ulikuwa unatakiwa ufikie malengo, mauzo yafike kiasi cha shilingi 25,000.
25
Hapo ni kwa muda gani unatakiwa?
kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima.
Kwa hiyo kwa wakati huo ilikuwa ni hela nyingi sana.
Ni hela nyingi.
Lakini na mimi nikawa nimefanya, na kama sikosei nifika kwenye 27 hivi.
Ukazidisha yani kile kiwango.
Nikawa nimezidi kiwango. Kwa hiyo moyo wangu ulifurahi ya kwamba ule mkutano ni lazima nitakwenda.
Naam.
Kwa hiyo sasa ikafika mwisho wa mwaka kwamba sasa tunakwenda. Tunapokwenda nje mara nyingi lazima tushughulikie mambo yanaitwa passport. Lakini kwa bahati mbaya jina langu halikutokea.
Na hilo jina lilikuwa linatakiwa litokee kutokea wapi?
Ilikuwa inabidi itokee kutoka kule field Morogoro.
Naam.
Lakini kwa bahati mbaya jina langu halikuwepo.
Katika majina ambayo yamekuja sasa kwa kanisa lako mahalia.
Mahali yalikuwa yamekuja majina, tunajua Tanzania nzima ni watu wangapi wanakwenda. Zamani ilikuwa ni lazima viongozi watoe majina ya wale waliofikia magoli ya kwenda kwenye mikutano, walikuwa wanatuma majina. Kwa hiyo na mimi nikapitia jina langu sikuliona. Nikaangalia mauzo yaliyomo kwa wale wanaokwenda, nikaona mimi nimezidi kidogo, lakini jina langu halipo. Nikasononeka sana, lakini sina la kufanya, nikanyamaza.
Kwa nini hukuwa na sehemu ya kusema kwamba ufuatilie? Maana kila mtu kama ulifanya kazi kwa uaminifu na unaona kabisa wenzako wote ambao walifikia malengo ndio wameitwa majina yao na wewe uliwazidi, na ulipaswa uulize. Kwa nini uliona kama huna haja ya kuuliza?
Zamani pale nilikuwa sina uwezo wa kuuliza viongozi, nilikuwa naogopa watasemaje, huyu naye anauliza kazi, sisi ndio tumepanga. Kwa hiyo nikanyamaza, lakini nikakubali matokeo yametokea, basi asante Mungu.
Ukakubali tu kwa matokeo yale.
Lakini Natamani kwenda mkutano lakini jina halipo. Kwa hiyo sina kitu jinsi ya kufanya, nikanyamaza. Sasa nimenyamaza, ikafika sasa wenzangu wakashughulikia mambo ya pasipoti na kila kitu, wamejiandaa na nguo zao, mimi sina cha kufanya.
Na kwa upande pengine nikikurejesha tena kwa upande wa viongozi wako kwa kanisa mahalia, lakini najua huwa nyie mna kanda. Viongozi wako wa kanda hata pia hukuweza angalau kuwasogea na kuwagusia kwamba ni nini kimetokea?
Zamani unajua tulikuwa hatuna kanda nyingi za kumegwa megwa, tulikuwa tuna kanda moja inasema Dar es Salaam zone. Kwa hiyo Dar es Salaam nzima ilikuwa na mkurugenzi mmoja, hatukuwa na wakurugenzi kama tulivyo leo.
Mmoja.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni ngumu sana nimfate nimwambie mbona imekuwa hivi, ilikuwa ni ngumu sana.
Haikuwa rahisi.
Kwa hiyo nikanyamaza kwamba basi twende, nikanyamaza. Lakini ninapenda kumshukuru Mungu, ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji. Nimekaa, watu wamekuwa tayari siku ya Alhamisi nikaja, ilikuwa ni hapa hapa kanisani Magomeni. Nikaona watu wanaingia kutoka Mtwara, wanaingia hapa Dar es Salaam wanaingia, maana safari wataanzia Magomeni.
Kituo kilikuwa ni hapa.
Ni hapa mahali ambapo wageni wangelala. Nikawa naumia, lakini sina
Huna namna, jina lako halijatokea.
jina langu halijatokea. Ikafika Ijumaa sikupata habari yoyote. Lakini namshukuru Mungu kwa mkono wake. Siku ya Sabato, mimi kawaida nawahi shule Sabato. Nikafika pale kanisani ofisini, tukamaliza, nikamaliza darasa la lesoni, tunagawanyika kwenye darasa la lesoni, nikaona karani anakuja. Maskini yule binti amelala usingizi wa mauti, alikuwa karani wetu, labda Masamba. Akaniambia unaitwa ofisini. Nikaenda. Nilipofika pale nikashangaa na nachomolewa barua kwenye bahasha, imeandikwa jina langu Amina Kikula, unakaribishwa kwenye mkutano wa wainjilisti wa vitabu kule chuo cha Blantyre ya Malawi.
Ukasema Mungu amejibu maombi.
Nikasema Mungu, mbona nikasema Mungu, ningelalamika sijui ingekuwa aibu, lakini kule kunyamaza kwangu Mungu akasikia.
Amina.
Sasa nikabaki kushangaa nitafanyeje, ndugu mtangazaji. Wenzangu pasipoti wanazo, uniform wanayo, nauli wanayo, na pale chini wameniambia nahitajika kuwa na shilingi 50,000
Yaani hiyo ni pamoja na viambatanisho vingine.
na viambatanisho vingine lazima niwe nayo pesa taslimu. Nikamwambia Mungu, kwenda lazima niende. Yaani kwenda lazima niende. Nina passport, sina passport, lazima niende. Nikamwendea rafiki yangu, kaka yangu moja. Nikamwambia kaka, nimepata barua ya kwenda Malawi kwenye mkutano.
Malawi.
Malawi mimi nilikuta ni nchi kubwa. Naenda nje ya nchi mimi. Hapo tunapo ninafurahi, nikasema nitakwenda. Nikamwambia kaka, nataka kwenda Malawi lakini sina pesa na masharti ndiyo haya. Huyu kaka sitamsahau.
Na hiyo ni siku ya Jumamosi.
Tena ni siku ya Jumamosi inaelekea kwenda kwenye ibada. Nilipomwambia akaniambia mbona hilo ni jambo moja, jambo kidogo sana. Nikamwambia najua kidogo 50,000. Akaenda ofisini.
Wakati wa 50,000 ni hela nyingi.
Nyingi. Akaenda ofisini. Ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, hii karatasi niliyoshika iliandikwa na mtu ambaye alisaini jina lake anaitwa Tandasi Robin Tandasi. Alikuwa mkuu wa huduma. Huyu Tandasi alipozunguka akazunguka, karatasi nimeshika hapa, na wale watu wote naombea Mungu na wabariki wote waliotoa mchango siku ile, majina yao ninayo mpaka leo.
Amina.
Akachangisha shilingi 82,000. Hapo zilikuwa ni kama 800,000.
Zikapatikana nyingi zaidi kuliko hata kile ulichokuwa umehitaji.
Nyingi zaidi, ndugu mtangazaji. Nikamwambia Mungu asante, asante kaka Robin Tandasi, asante, nikamshukuru. Lakini sasa ni siku ya Sabato. Nikasema sasa safari ni saa 10 alfajiri Jumapili. Passport sina, hela nimepata, lakini
Nitafanyaje?
Nikamwambia karani, karani ninaenda Malawi, naomba niandikie barua.
Hiyo Jumamosi mchana sasa.
Jumamosi mchana kwenye saa 8 nikamwambia ninakuomba sana niandikie barua hiyo, itakuwa pasipoti yangu. Nitaandika nini? Nikamwambia andika kwa yoyote anayehusika anisaidie. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Yule karani ukweli aliandika barua kwa lugha ya Kiingereza. Mimi sijui Kiingereza vizuri ndugu mtangazaji, sidanganyike hapa. Akaandika kwa lugha ya Kiingereza, akaniwekea kwenye bahasha. Nikamwambia Mungu asante. Tulipomaliza tukufunga Sabato nikakimbia nyumbani.
Ukajiandae sasa.
Sasa natafuta nguo yoyote mradi
Uhakikishe safari umeenda.
nihakikishe safari imeenda. Saa 5 pesa nimepata, pasipoti nimepata, na hii ndiyo barua.
Maana fedha umeshazipata. Barua yako ndio pasipoti yako.
Barua yangu ndiyo pasipoti yangu. Saa 5 usiku nikatoka nyumbani nikaja hapo kanisani, nikakuta wainjilisti wenzangu wako hapo, na mimi nikakaa nao.
Ukatulia.
Nikatulia, lakini moyo wangu unasema huna nini?
Huna passport.
Huna passport ndugu mtangazaji, lakini kwenda nina.
Ninakwenda.
Ilipofika saa 10 alfajiri watu wanatoa mabegi yao na mimi nikatoa begi langu.
Kwenye basi moja kwa moja.
Nikapanda kwenye basi.
Hakukuwa na mtu ambaye pengine alikuwa anawakagua vitu vyenu mapema ili kwamba pengine huko mbele ya safari kusiwe na changamoto yoyote?
Isingelikuwa rahisi kwenda kwenye mikutano ile bila kuwa na hakika. Haikuwa rahisi hivyo. Kwa sababu watu wakienda walikuwa wanarudishwa, iwe mpakani
Unarudishwa.
unarudishwa, na watu walishawahi kurudishwa na manga. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba nisipokuwa na vitu hivi nitarudishwa, lakini mimi I will go.
Nikuulize pengine kuna miongoni mwa wainjilisti ambao mlikuwa mkienda nao, pengine wa kanisani kwenu, kuna ambaye angalau ulikuwa umeshamwambia hilo jambo, yani hiyo siri yako, maana sasa ilikuwa masiri yako mwenyewe moyoni kwamba bwana mimi ninaenda lakini nina changamoto 1 2 3.
Ilikuwa ngumu sana. Huo mkutano ulikuwa ni wa nchi 11 Afrika Mashariki. Ulikuwa na nchi 11 Afrika Mashariki. Kwa hiyo Magomeni nilitoka peke yangu.
Magomeni ulitoka peke yako?
Temeke alitoka mtu mmoja. Ukonga alitoka mtu mmoja. Tuliondoka watu kama 6
Kutokea hapa Dar es Salaam.
kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni wale waliokuwa wamepata neema tu ya kwenda. Kwa hiyo nisingemwambia. Alitoka mtu mmoja anaitwa Mipawa, amelala usingizi. Huyu alienda, ni mzee lakini alienda. Sikumuuliza wala sikumwambia, maana ilikuwa siri.
Ya kwako. Safari ikaanza.
Safari ikaanza. Tulipofika Morogoro nikategemea nitakuta viongozi wangu wako pale niwaambie, nikakuta walishaenda Jumatano, wako Malawi,
Walishatangulia.
wametangulia. Sikumwambia mtu. Sasa ndugu mtangazaji, kilichonikuta kilichokuwa kigumu, nikafika mpakani. Nilipofika pale mpakani, watu wanashusha mabegi, wanakaguliwa. Na mimi nikashusha. Sina passport, nina barua. Ndugu mtangazaji, hapo ndipo nilipoona mkono wa nani?
Wa Bwana.
Mkono wa Bwana. Watu wakawa nakaguliwa, niko kwenye foleni nasogea, sogea narudi nyuma kidogo, watu wanaenda. Baadaye nikasema lazima niende, maana
Lazima upite pale.
lazima nipite pale. Nikamwambia Mungu, nina barua, naomba tu mkono wako. Kugeuka nyuma nikamwona askofu wa Union, publishing director wa Union, yuko kule nyuma, lakini sijamwambia kwamba mimi nina changamoto, maana yeye hana habari na mimi anajua field yangu ndio inajua habari za wainjilisti wote.
Na changamoto wote. Na wakati huo alikuwa ni nani?
Marehemu Pastor Kajula. Nikaogopa kumwambia, lakini nilipofika pale reception pale kwenye madirisha yao, nikachukua barua yangu na mimi nikatoa.
Ile barua ambayo uliandikiwa na karani wa kanisa lako la Magomeni.
Na karani wake, hey, wenzangu wana passport, mimi natoa barua. Yule mtu akasema yeye anaongea Kiingereza na mimi. Anaongea na mtu ambaye sijui Kiingereza, hajui. Nikaona hapa nikijifanya najua ukweli nimeshindwa. Aka, what is the problem? Sasa mimi nikamtazama, mimi anachosema sijui. Akaniuliza, what is your name? Nikamwangalia. Where are you going? Akamwangalia mwenzake. Akasema, Look here, where is the problem?
Mwenzake akaja, yani mwingine wako hapo.
Dirisha jingine. Naye akataka niulize mimi, what is your name? Where are you going? Naona walijua wanaongea na mtu ambaye ni mwenda wazimu au hasikii au ni bubu. Mimi sijui. We acha mkono wa Mungu ukitaka kutendia mambo.
Mama, tuishie hapo. Twende kwa mapumziko.
Asante sana. Asante.
Tukirejea tutaelewa sasa kwamba ilikuwaje. Je, wale watu waliendelea kukuuliza na wewe ulijibu chochote mwisho wa siku?
Asante sana. Amina.
Naam.
Asante sana.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakushukuru sana kwa kutufuata kuanzia pale mwanzo. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi na tutarejea kwako hivi punde. Tafadhali usiondoke kando ya runinga yako. Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaamini umeendelea kuwa pamoja nasi, na kama ndio kwanza unajiunga pamoja nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na leo niko naye Mama Amina Kikula. Tumezungumza mengi hapo mwanzo na tunaendelea na sehemu ya pili hii baada ya mapumziko. Na mama, tulipokuwa tumekwenda mapumziko, wewe ndio ulikuwa uko pale kwenye dirisha sasa la ukaguzi wa hati ya kusafiria. Umeulizwa maswali mengi, hukuwa umeweza kujibu chochote. Unaonyesha tu sura ya tabasamu. Ilikuwaje mwisho wa siku? Uliweza kuwajibu chochote?
Sasa sikuwajibu chochote. Naona wakaona wanapoteza muda, maana watu wako kwenye foleni. Basi wakachukua muhuri wao wakagonga.
Wakakugongea kwenye ile barua ya
Wakanigongea kwenye ile barua ambayo nimepewa na karani. Waliponigongea kama kawaida, si watu wanarudishia karatasi zao za kusafiria, na mimi waliponipa nikafanya,
kuonyesha kwamba moyo wa shukurani.
nikawashukuru, nikachukua na mimi kibegi changu nikaondoka, nikavuka. Kwa hiyo nikasema hapa ndipo nilipoona mkono wa Bwana kwamba vitu vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Mkono wa Bwana unatembea popote. Kwa hiyo mimi nikawa nimeondoka nikaenda kule Malawi
Ukaungana sasa na wenzako kwenye basi katika mwendelezo wa hiyo safari.
katika mwendelezo wa hiyo safari. Ninachomshukuru Mungu, wakati fulani nasikitika kwamba nikikosa kitu wanasikitika, wakati fulani nalaumu. Unaweza ukalaumu, kwa nini imekuwa, kwa nini? Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa sababu mimi nilishangaa nilipofika kule Malawi, jina likatajwa na chumba cha kulala
Ukakuta kimeandaliwa.
kipo. Sasa nikashangaa ilitokea nini Tanzania
Maana kwenye ile listi ya kwanza jina lako halikuwepo.
halikuwepo. Halafu kitu kingine nilichomshangaa Mungu sana, nikakuta faili langu na jina langu liko pale na kalamu yangu na kitenge changu.
Linakusubiri.
Ndugu mtangazaji, kitenge nimekuja nacho makusudi kwa sababu na kitenge changu kilikuwepo.
Ndio.
Nikasema kuna mahali fulani shetani alizuia mimi nikasirike, mimi ninungunike, mimi nilaumu. Lakini niliposubiri mkono wa Bwana, ninakuhakikishia nilikwenda bila pasipoti, nilihudhuria mkutano, kitenge nikapewa na kila kitu nikapewa, na nikalala vizuri, nikarudi nyumbani.
Na saa ya kurudi ikawaje?
Saa ya kurudi sasa ilikuwa ni rahisi, si karatasi maana kila mtu alikuwa na karatasi yangu na mimi na ya kwangu.
Ile ile karatasi sasa.
Kwa hiyo tulipokuwa tunarudi, nikapanda basi ndio na wenzangu, na nilikuwa naimba, maana mimi ni mwimbishaji na napenda kuimba.
Kwa ujasiri mwingi.
Tulikuwa tunaimba wimbo ambao tulijifunza kule Malawi kwa lugha ya Kiswahili. Kule tuliimba Kiingereza
Ukajua jua na wewe maneno machache.
na mimi nikajua jua kidogo, lakini tulianza kushughulikia tukaimba kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tukarudi vizuri na wenzangu, ndipo nilipowasimulia kisa.
Umerudi sasa hapa ndio unaanza kuwasimulia mkasa sasa uliokukuta.
Nikaanza kuwasimulia mkasa. Nataka nikwambie, niliporudi kumwona Tandasi, nikamwambia Tandasi, acha Mungu aitwe Mungu.
Tandasi ni nani?
Tandasi ni alikuwa ni mkuu wa huduma wakati huo,
Yule kaka ambaye alikusaidia sasa kukusanya mchango.
aliyenisaidia kukusanya mchango mpaka leo yupo na ni rafiki yangu. Mungu ambariki. Na wale wote na majina yao ninayo hapa, Mungu nao awabariki.
Amina.
Mkono wa Bwana unatembea popote. Kwa hiyo usikate tamaa, ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, usikate tamaa popote.
Amina.
Mkono wa Bwana unatembea pamoja nasi.
Amina.
Hiyo ndio safari ya kwenda kule Malawi kwa ajili ya kazi ya Baba ya uinjilisti wa vitabu.
Na tunaona mkono wa Bwana ambavyo umekushindia.
Amen.
Pengine kwa faida ya mtazamaji, karatasi nililolishika hapa ni majina, majina ambayo walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimchangia Mama Kikula kupata fedha za kumwezesha angalau kufika.
Yeah. Amen.
Iwe tu nauli, nauli ilikuwepo tayari, lakini yale mahitaji mengine ya kufika huko katika mkutano wa wainjilisti. Na hii karatasi ameitunza kutoka mwaka 99, tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1999.
Yeah. Amen.
Inatia moyo sana, na hiyo yote tu ni kumbukumbu kwa mambo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yake.
Amen.
Pengine sasa tunapokaribia karibia kuelekea mwisho wa kipindi chetu, katika maisha tunapitia nyakati mbalimbali, ikiwemo kama hii ambayo uliipitia wewe. Kibinadamu macho yetu yanaweza kaa yamefika mwisho, mawazo yetu yamefika mwisho, kuona kwamba hili jambo haliwezekani tena. Lakini tunaona ambavyo imani yetu kwa Mungu imeendelea kuwa sehemu ya kututoa na kuona mkono wa Bwana katika maisha. Wapo watu ambao hivi sasa wamekata tamaa kwa sababu mbalimbali tu. Unajua magumu yetu yanatofautiana, changamoto zetu pia zinatofautiana, lakini pia imani zetu hazifanani. Mimi ninavyomtambua Mungu na wewe unavyomtambua Mungu, wote tunamtambua, lakini nguvu yetu ni tofauti. Una ujumbe gani kwa wakati huu?
Nina ujumbe mkubwa, nina visa vingi ambavyo nimeona mkono wa nani?
Wa Bwana.
Mkono wa Bwana. Mara nyingi tumekata tamaa kwa sababu hatujajifunza kuomba wakati wa raha. Tunakata tamaa tunapoanza kuomba wakati wa shida. Mungu akikawia kidogo tu tunasema imeshindikana. Kwa hiyo mimi nawatia moyo kwamba tuombe bila kukata tamaa.
Amen.
Tuamini hata Mungu akikawia. Si unaona mimi Mungu alikawia mpaka nikasafiri bila pasipoti. Kumbe na wewe unaweza ukafika mahali ukingoni, lakini Bwana anapoona umenyamaza kimya, umeinua mikono juu, hapo ndipo anakushika mkono. Kwa hiyo kila kitu inawezekana. Hata kinyamaza atajibu.
Amina.
Si kama tutakavyo, bali mapenzi ya Mungu yanaweza yakatimizwa kwetu.
Bali atakavyo mapenzi ya Mungu atimizwe.
Tujifunze kushukuru.
Amen.
Na mimi nimeona mkono wa Bwana na visa vingi, lakini namshukuru Mungu.
Amina. Na hebu shiriki nasi mafungu ambayo yameendelea kuwa ni sehemu ya kukutia moyo katika nyakati ambazo unapokuwa umekata tamaa na kuona kwamba sasa kusonga mbele pengine siwezi, kwa sababu unajua pamoja na yote, pamoja kwamba tunayo imani, ubinadamu wetu uko pale pale, tunakata tamaa, tunahitaji nguvu ya ziada kutoka neno la Mungu. Shiriki nasi katika mafungu ambayo yamekuwa ni sehemu ya kukutia moyo.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen.
Katika malisho ya majani mabichi yeye. Hili fungu limekuwa mbaraka sana kwangu. Nataka kukuhakikishia kuna wakati mimi nimefika na kukata tamaa, lakini hili fungu limekuwa mbaraka kwangu sana. Bwana ndiye mchungaji wangu. Isaya 41 fungu la 8 mpaka la 10 nasema, usiogope, mimi niko pamoja nawe, nitakusaidia, naam nitakutia nguvu, usiogope, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, usiogope, naam nitakusaidia.
Amen.
Hili fungu limenitia moyo. Huwa nafika naogopa, si kwamba sijawahi kuogopa, nimeogopa, lakini fungu hili linasema, e Israeli, mimi wanasema e Amina Kikula, mtu wangu, nimekuita.
Amina.
Kwa hiyo jichukue jina lako, usiogope, Mungu atakusaidia.
Jiweke. Amen, amen. Tupe sasa dhana ya mkono wa Bwana tunapoenda kuhitimisha. Mkono wa Bwana, wewe kama mkono wa Bwana unauzungumziaje sasa hapa katika kisa hichi?
Yaani mimi juu ya kipindi hiki cha mkono wa Bwana, katika mapito niliyopitia, yawe ya kusikitisha, yawe ya kufurahisha, nimeona mkono wa Bwana unafanya kazi mahali popote na wakati wowote. Ukawie, Bwana atafanya. Na kitu kingine katika mkono wa Bwana, nataka kuwatia moyo wenzangu ya kwamba tunaweza tukaona utusitusi. Kibinadamu tunalia, kibinadamu tunakata tamaa, lakini bado neno la Mungu linabaki pale, ahadi yake iko pale.
Pale. Pale.
Usiogope, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, usiogope.
Amen.
Tushike hilo, tukiwa na hilo, hakika watatutisha, mkono wa Bwana utabaki kuwa pale pale.
Amina.
Mimi ni kushukuru sana mama kwa kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Amen.
Tunatamani, naamini kila mtu pia mtazamaji hapa anatamani imani kama ambayo ulikuwa nayo wewe. Imani ya kuweza kusafiri mpaka nchi za mbali bila kupata passport na kuamini tu kwamba Mungu atatenda. Kwa kweli sasa hata mimi Bwana nipe imani kama hiyo.
Amen. Amen.
Tunafika mwisho hivi kwa leo. Na hivyo basi mtazamaji, tunapomaliza ni kualike ushiriki nasi katika ombi la kufunga.
Amen.
Mungu wetu uliye mwema, tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umetutendea wema katika maisha yetu.
Amen.
Tunaendelea kutambua upendo wako na nguvu yako ambayo inaendelea kuwa juu yetu kila inapoitwa leo. Tumezungumza hapa na Mama Amina Kikula, tumezungumza mambo mengi.
Amen.
Tumeona imani yake kuu kwako na tunatamani imani hii alionayo iendelee pia kuwa miongoni mwetu. Tunaamini kwamba yupo mtazamaji ambaye kwa namna moja au nyingine anapitia changamoto fulani, anahitaji imani tu kutoka kwako. Basi kupitia ushuhuda huu ambavyo ulimtendea mtumishi wako alipokuwa akienda kwenye kazi yako, basi Mungu tunakusihi nguvu hii hii ikaweze kumgusa mtazamaji ambaye anahitaji imani hiyo wakati huu.
Amen.
Tunaamini kwamba Mungu utatupa nafasi tena ya kukutana wakati mwingine katika mwendelezo wa vipindi kama hivi, kwa sababu unahitaji tuyasimulie matendo yako makuu katika maisha yetu.
Amen.
Asante kwa kututunza, tunaomba utupe nafasi nyingine tena, kwa kuwa tunaomba haya kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mama, Mungu akubariki sana, na panapo majaliwa tukutane tena wakati mwingine katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.
Nimeshukuru sana. Asante, Bwana akubariki sana.
Amina.
Asante kunikaribisha.
Amina mama.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninaamini umebarikiwa sana katika siku ya leo ambapo nimekuwa naye Mama Amina Kikula. Tumezungumza mengi, tumeona ambavyo Mungu anafanya kazi katika maisha yetu, lakini Mungu anahitaji imani yetu pia ili kuikamilisha lile jambo ambalo limekuwa ni tamanio letu. Basi tunamaliza hivi, na hivyo basi mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kizuri cha Mkono wa Bwana. Nikusihi tu uendelee kutazama Hope Channel Tanzania kwa ajili ya mibaraka ya vipindi vingine vingi. Shukrani za pekee ziwaendee Bernard Chikoola pamoja na Benedicton Tinda ambao wamehakikisha kipindi hiki kinakufikia kwa uzuri, na Bwana akubariki.